Jambo, moja ya habari kubwa ambayo inazungumzwa hapa nchini kwa sasa ni ile ambayo inaihusu chama cha ACT Wazalendo. Chama hicho kwa sasa kinapitia katika kashikashi kubwa, na hii ni baada ya kuenguliwa kwa mgombea wake wa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Luhaga Joelson Mpina. Lakini pamoja na mambo mengine Mpina ameenguliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kutokana na baada ya tume hiyo kupata taarifa kutoka kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Hii si mara ya kwanza kwa msajili wa vyama vya siasa kunyoshewa kidole kwamba amekuwa akiingilia michakato ya ndani ya vyama vya siasa yenyewe. Hivi karibuni watu watakuwa wanakumbuka kuhusiana na sakata la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, msajili kueleza ya kwamba hawatambui viongozi waliokuwa wameteuliwa na kuthibitishwa kwenye baraza kuu la chama hicho mwezi Januari mwaka huu, ikiwemo katibu mkuu, manaibu wa katibu wakuu wawili kwa maana ya bara na Zanzibar, na wajumbe watano wa kamati kuu ambao waliteuliwa na mwenyekiti mpya wakati ule Tundu Antipas Mughwai Lissu. Ni jana tu hapo Mahakama Kuu Kanda ya Manyara imebatilisha uamuzi huo na kuwarejesha viongozi hao na kueleza kwamba walikuwepo madarakani kwa njia ambazo zinatambulika kabisa kisheria. Sasa kumekuwa na mbilinge nyingi sana na tangu kuanzishwa kwa sheria ya kufanya mabadiliko ya sheria ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa mwaka 2019 kumekuwa na mtifuano mkubwa sana kutoka ofisi ya vyama vya siasa na vyama vya siasa vyenyewe, na hususan kwa upekee kabisa vyama vya upinzani vimekuwa vikipita katika joto la jiwe, na watu wanazungumza kwamba pengine ofisi ya vyama vya siasa ni msajili wa vyama vya siasa ni mlezi ama amekuwa polisi. Kuna mengi amekuwa akizungumza. Sasa katika pitapita yangu nimekutana na chapisho la mwandishi wa habari na nguli kabisa kutoka shirika la habari la kimataifa la BBC Sammy Awami. Yeye ameandika maelezo yafuatayo, na nukuu, anasema: Agosti 29, 2025, Mahakama Kuu Kanda ya Manyara imefuta amri ya msajili wa vyama vya siasa ya kuzuia ruzuku ya Chadema na kutowatambua katibu mkuu, manaibu wake na wajumbe watano wa kamati kuu waliothibitishwa na Baraza Kuu Januari 22 mwaka huu baada ya uchaguzi mkuu wa ndani ya chama chini ya uongozi mpya wa mwenyekiti wake wa taifa Tundu Lissu. Uamuzi huu unafuatia hatua ya msajili aliyoichukua mwezi Mei mwaka huu kutangaza kutengua na kutoutambua sekretariat ya uongozi wa chama hicho na kusitisha kutoa ruzuku kwa chama Chadema kwa madai ya kwamba kikao kilichoidhinisha hakikuwa na akidi halali na inayotakiwa ambayo ni zaidi ya asilimia 50 ya wajumbe. Chadema walipingia hili mahakamani na maamuzi hayo ya msajili, kama ambavyo ACT Wazalendo nao wako mahakamani sasa kupinga uamuzi mwingine wenye nguvu uliofanywa na msajili. Anasema kwa upande wa ACT Wazalendo, pigo walilolipata kwa mgombea wao Rais Luhaga Mpina kuwekewa kizingiti na msajili wa vyama vya siasa na Tume Huru ya Uchaguzi kuto kumteua itakuwa imewakumbusha kesi walioshiriki kuifungua miaka kadhaa iliyopita wakipinga sheria ya vyama vya siasa. Yanayotokea sasa yanaleta mjadala kuhusu nguvu kubwa na mamlaka ya msajili wa vyama vya siasa. Sasa anasema maamuzi makubwa kama haya ya kutengua uongozi wa vyama, kuzuia wagombea kutogombea, yanayofanywa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ndiyo yaliibua wasiwasi mwaka 2019 na kuwasukuma wenye viti wa zamani wa ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad, Chadema Freeman Mbowe, Chaumma Hashim Rungwe, kiongozi wakati ule wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe na naibu katibu mkuu wa Chadema wakati ule Salum Mwalimu kufungua kesi kwa niaba ya vyama vingine 10 katika Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki EACJ. Katika kesi hiyo, vyama hivyo vya siasa vililalamika kwamba sheria ya vyama vya siasa iliyokuwa imetiwa saini na rais wa wakati ule John Magufuli ilikuwa inafanya shughuli za kisiasa kuwa jinai. Kwa sehemu kubwa walikuwa wanalalamikia mamlaka mapana ambayo sheria hiyo ilikuwa imempa msajili wa vyama vya siasa, ikiwa ni pamoja na kile walichokiita kuwa uwezo wa msajili kuingilia shughuli za kila siku na michakato ya ndani ya vyama vya siasa. Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki EACJ iliamuru serikali ya Tanzania kurekebisha sheria ya vyama vya siasa ikitaka kuondoa vifungu vinavyokiuka mkataba ulioanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Hata hivyo, serikali hiyo bado haijafanyia marekebisho sheria hiyo. Sasa tangu ukiwa katika hatua za mswada, asasi za kiraia pia zilikosoa sheria hiyo. Kundi lililojumuisha Twaweza, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa maana LHRC, Baraza la Habari Tanzania kwa maana MCT, Center for Strategic Litigation, Chama cha Waandishi wa Habari wa Maendeleo Zanzibar na Tanganyika Law Society, ilisema sheria hiyo itakwenda kubadili majukumu ya msingi ya msajili wa vyama vya siasa. Mswada kuna nukuu wanasema mswada wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa 2018 Unabadilisha jukumu la msingi la msajili wa vyama vya siasa kutoka kuwa msajili mpaka kuwa mdhibiti. Kundi hilo ni sehemu ya kile ambacho kiliandikwa na kundi hilo katika uchambuzi wake wa mswada huo. Asasi hizo pia ziliainisha kwamba sheria hiyo itakwenda kumpatia msajili mamlaka makubwa ya kudai taarifa orodha ya wanachama, taarifa ya fedha ya chama na taarifa yoyote itakayohitajika. Mbali na hapo, wakasema sheria hiyo inampa pia msajili mamlaka ya kuingilia masuala ya ndani ya uongozi wa chama kama orodha ya wanachama, kuweka vikwazo kwenye katiba za vyama na masuala ya kinidhamu ya ndani ya chama. Sasa nikinukuu moja ya hoja yao wanasema ingawa vyama vya siasa vinapaswa kudhibitiwa, lakini vile vile katika demokrasia changa vinahitaji kulelewa. Lakini kama haitoshi, kuenguliwa kwa Mpina kuwania urais kupitia ACT Wazalendo. Wenyewe ACT wanasema msajili hana mamlaka ya kutengua uteuzi wake ndani ya chama. Inasubiriwa maamuzi ya kesi yao yaliyofungua dhidi ya msajili na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupitia serikali. Kwa maamuzi ya wiki hii ya Mahakama Kuu Kanda ya Manyara kubatilisha uamuzi wa msajili kutengua sekretarieti ya Chadema iliyoutoa mwezi Mei, yanathibitisha mahitaji ya jicho lingine lenye nguvu na mamlaka ya msajili. Je, ni ya ulezi au usajili na udhibiti? Asasi za kiraia wakati huo zilipendekeza vifungu kadhaa vya sheria hivyo vibadilishwe, ikiwa ni pamoja na kumpunguzia msajili mamlaka na kumbakizia uwezo wa kushauri na kupendekeza miongozo ya chama pekee. Changamoto ya mahakama hiyo ya kikanda EACJ ni kwamba mara nyingi serikali huweza kupuuza maamuzi yake pasipokuwa madhara yoyote. Wakati madhaifu ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndio yamekuwa yakimulikwa zaidi katika kama kikwazo kikubwa katika mfumo wa uchaguzi nchini Tanzania, si wengi waliotarajiwa kwamba ofisi ya msajili ingeweza kuibuka na kuwa mwiba kiasi hiki kwa chama kinachotaka kushiriki katika uchaguzi. Ni sehemu ya makala ambayo imeandikwa na Sami Awami kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na namna ambavyo watu ama wadau wanadai kwamba pengine ametoka katika ulezi na sasa ameenda kwenye udhibiti. Sasa kuna namna ambavyo natamani kukupitisha ili ufahamu nini hasa ambacho kilijiri kwenye ile kesi ambayo ilifunguliwa mwaka wa 2018-19 wakati sheria hii sasa ndio ilipokuwa inaanza. Na kesi yenyewe rasmi ama kesi ya msingi rasmi iliimbwa sana nafikiri kwa kati ya mwaka wa 2021 hivi, ambapo uamuzi wa vyama vinne vya upinzani vyenye nguvu kususia mkutano uliokuwa umeitishwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini ulikuwa ni kielelezo cha uhusiano usioridhisha kati yake na vyama pamoja na jeshi la polisi ambalo mara kadhaa limelaumiwa na viongozi, wanachama na wafuasi wa upinzani na wanaharakati kuwa kiini cha migogoro ya pande hizo, na ulikuwa ni mwendelezo wa kuporomoka uhuru wa kujieleza kwa kipindi cha miaka 6 ambacho kilikuwa kimeshuhudia madhila makubwa kwa baadhi ya wanasiasa, vyama, viongozi na shughuli za kisiasa kwa ujumla wake. Na kumbuka walisusia hilo mwezi Oktoba mwaka 2021. Na vyama ambavyo vilikuwa vimetangaza kutoshiriki mkutano huo kwa kipindi hicho ilikuwa ni CUF, NCCR Mageuzi, ACT Wazalendo pamoja na Chadema. Na kwa nyakati tofauti vyama hivyo, kumbuka, vilitangaza kutoshiriki kikao kati ya wadau wa siasa, msajili wa vyama vya siasa na jeshi la polisi ambacho kilikuwa kimepangwa pia kufanyika Oktoba 21 mwaka huo wa 2021 katika makao makuu ya Tanzania kule Dodoma. Hata hivyo, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kipindi hiko kupitia kwa naibu wake Sisty Nyahoza tayari ilikuwa imeshatangaza kuwa mkutano huo utafanyika kama ilivyopangwa, kwani unahusisha wadau wengine wengi vikiwemo vyama 19 vyenye usajili wa kudumu. Hivyo kukosekana kwa wadau wachache hakuwezi kuzuia mkutano ambao ulikuwa umepangwa. Kipindi hicho duru za kisiasa zilikuwa zinaeleza kuwa sababu zilizochangia vyama hivyo kugomea mwaliko ni matokeo ya mwenendo usioridhisha wa msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi, jeshi la polisi pamoja na hali ya kisiasa yenye vikwazo vya kuminywa sauti za wanasiasa wa upinzani na vyama vyao, wanaharakati, watu binafsi, vyombo vya habari pamoja na kamata kamata na mashtaka dhidi ya wafuasi wa upinzani. Na ilikuwa ni sehemu ya miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yamechangia kipindi hiko kudorora kwa heshima na uhusiano wa taasisi za kisiasa machoni kwa umma. Na ikumbukwe, kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, vyama vya siasa vipo chini ya ibara ya 3 na sheria namba 5 ya vyama vya siasa. Pia shughuli za vyama vya siasa pia vinafafanuliwa katika ibara ya 11 ya vyama vya siasa, ambapo jeshi la polisi na ofisi ya msajili ni wadau wa masuala ya kisiasa ambao wanawajibika katika ulinzi na usalama na kusimamia na kulea vyama vya siasa. Sasa kulikuwa na mengi ambayo yalikuwa yamejiri kwa, lakini ukiangalia msingi wa kile kilichokuwa kina kinazungumzwa na vyama vya siasa kipindi kile ni kwamba ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ilikuwa imegeuka kuwa mdhibiti, na wakati mwingine wengine wakisema kama mahakama vile, kinyume kabisa na taratibu. Nini maoni yako? Hii ni Jambo TV.